Waswahili wanasema kwamba penye nia ndiyo penye njia. Hayo ni maneno ya Kiswahili, lakini wanakuambia kwamba akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Mastori kutoka hapa Top Level. Mwambie mwanao na mwanao, mwambie mwanae kwamba African Voice tayari yuko mzigoni. E bwana, siku za wiki kadhaa tuliona jinsi gani ambavyo kulikuwa kuna pilika pilika sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mrembo lakini pia aliyekuwa mke wa Ricardo Momo kakake na Diamond. Hapa anamzungumzia Malaika Cute kuonesha nia ama kuonesha jitihada za kutaka kuwa karibu na mahusiano na Harmonize, lakini Harmonize mwenyewe ikawa bado ameweka ugumu kiasi kwamba yani hakuonesha ni vile viashiria kama kweli ni mtu ambaye ana date na Malaika Cute, lakini mtu wa karibu sana wa Harmonize, lakini pia mtu wa karibu sana na Malaika Cute, hapa namzungumzia DC Mwijaku, alikuwa akisema kwamba Malaika anampenda kweli Harmonize, lakini Harmonize bado hajaweza kufungua moyo wake. Pengine hii aliyosema Mwijaku huenda ikawa inaendana na hiki ambacho nataka niweze kukuambia wewe shabiki kindakindaki wa Top Mastori, ni kwamba ukienda katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize, katika watu ambao Harmonize ameweza kuwafollow, utaona jinsi gani ambavyo ukisearch jina la Malaika Cute 55 utaona kabisa Harmonize hajamfollow Malaika wala kitu chochote, na wala Malaika ukienda katika ukurasa wake wa Instagram, andika Malaika Cute 55 in a blue tick and then search Harmonize, unaona jinsi gani kabisa hata yeye hajamfollow Harmonize. Pengine kwamba hawa watu wawili wanataka kukaa kimya, kuonyesha kwamba hawa watu wawili wanadate chini kwa chini, we don't know, lakini watu wa karibu wa Harmonize inasemekana kwamba hawa watu wawili wanapendana. Of course Harmonize ndio maana akatoa kauli kwamba hajapata tuzo zake mbili, kwa sababu yeye anafahamu kwamba ana tuzo tatu. Tuzo ya kwanza amemchukulia mwanae 7, lakini tuzo mbili atazipataje? Lakini tunafahamu kwamba Malaika alikwenda katika siku ya tuzo na aliweza kupokea tuzo ya msanii Harmonize. Kwa hiyo Harmonize akawa anajiuliza atazipataje pataje hizo tuzo, lakini kwa watu wa karibu wa Harmonize wameweza kutufikisha habari ni kwamba Harmonize pamoja na Malaika Cute wana date, lakini penzi lao liko siri kwa siri, yani kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kufahamu, kwa sababu Harmonize hataki sasa hivi kuweka wazi mpaka pale ambapo muda sahihi utakapoweza kufika, ndipo yeye ataweza kuweka ukweli wote. Na ndio maana hata Malaika ameambiwa kwamba asiweze kumfollow kwa sababu watu wataweza kuangalia na kumfuatilia kama amemfollow. Lakini ukienda katika page yake ya Instagram utaona jinsi gani kabisa Malaika Cute hajamfollow Harmonize wala Harmonize hajamfollow Malaika Cute. Huu ndio kitu ambacho nimekuletea leo na ndo mambo ambayo yamenifikia katika meza yangu kwamba Harmonize pamoja na Malaika Cute hakuna mtu ameweza kumfollow, lakini hii ni moja kati ya siri ambayo wameweza kuweka na wamekubaliana kwamba hakuna mtu kuweza kumfollow mwenzie mpaka pale ambapo tamko rasmi litaweza kutoka, yani kwamba wakikubaliana. Hii hapa ni Top Mastori, mimi ni African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Bye bye.